Baada ya klabu ya Simba kuachana na golikipa Beno Kakolanya, huku golikipa Aishi Manula akiwa na majeraha, wengi walikuwa wakijiuliza kwamba sasa klabu ya Simba itamsajili golikipa kutoka wapi, haswa ukitazama magolikipa wengi wazawa ndani ya Tanzania na ukilinganisha na kiwango ambacho alichonacho Beno Kakolanya, unaona kwamba hakuna golikipa ambaye anaweza akaingia, haswa kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza na amekuwa anaonyesha uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo hilo ndio swali rasmi ambalo wengi walikuwa wanajiuliza. Sasa tayari kwa upande wa klabu ya Simba wamezungumza na golikipa mkubwa zaidi, golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, golikipa ambaye amewahi cheza pia na wakina Richarlison, amecheza pia na wakina Gabriel Magalhaes, beki wa klabu ya Arsenal. Kacheza pia na Douglas Luiz kwenye timu ya vijana ya timu ya taifa ya Brazil. Ni nani huyo? Utakwenda kumfahamu hapa. Huyu ni golikipa ambaye anatajwa ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, hasa kulingana na namna ambavyo amekuwa anacheza kwenye ligi ya huko nchini Brazil ndani ya Serie C. Na hilo ni pendekezo la mwalimu Robertinho. Kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mpaka sasa hivi kwa upande wa klabu ya Simba ni kwamba wapo kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa kwa ajili ya kumshusha golikipa wa kigeni kutoka nchini Brazil. Golikipa huyo anataja kwamba tayari wamezungumza mambo mengi na uongozi wa klabu ya Simba kwa ajili ya kutua ndani ya klabu hiyo. Golikipa huyo ni Caique Luiz Santos ambaye anakipiga ndani ya klabu ya Ypiranga ya huko Brazil ambayo anashiriki Serie C. Golikipa huyo ni chaguo la kocha Mbrazil Robertinho kuelekea kwenye msimu ambao unaofuata. Golikipa Caique Luiz Santos ni golikipa mwenye umri wa miaka 24, lakini pia alikuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Brazil chini ya miaka 20 mwaka 2016 na mwaka 2017 pia, ambapo kipindi hicho ndio naambiwa kwamba kwenye kikosi hicho cha timu ya taifa ya Brazil cha chini ya miaka 20 alikuwepo Richarlison, mshambuliaji ambaye yuko ndani ya klabu ya Tottenham Hotspur. Lakini pia alikuwepo Douglas Luiz ambaye tunafahamu yupo ndani ya klabu ya Aston Villa. Lakini pia Gabriel naye pia alikuwepo ndani ya kikosi hicho. Sasa unaweza ukawa unajiuliza kwamba golikipa huyu ni golikipa wa aina gani? Golikipa Caique Luiz Santos yeye ni golikipa ambaye yupo vizuri zaidi kwenye kupiga pasi kama ambavyo Djigui Diarra anacheza, tunamuona amekuwa anasifika hivyo. Lakini pia golikipa huyu Caique Luiz Santos amekuwa na uwezo huo. Moja ya vilabu ambavyo amewahi kuvichezea, amechezea klabu ya Vitoria ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu ya pale nchini Brazil mwaka 2015 mpaka mwaka 2020 alipopelekwa kwa mkopo ndani ya klabu ya CSA. Baadaye akajiunga na klabu ya Elmis Aradippou ambayo inapatikana pale nchini Ugiriki. Baadaye mwaka 2022 ndipo alipojiunga na klabu ya Leicester, ndipo mwaka 2023 yani msimu huu akajiunga na klabu ya Ypiranga. Na kama ambavyo nimekuambia, tangu mwaka 2017 mpaka mwaka 2019 alikuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa cha Brazil. Kwa hiyo ni golikipa mwenye ubora wa hali ya juu, ni golikipa ambaye ni mtulivu, ni golikipa ambaye akija ndani ya soka la Tanzania kuna vitu vingi ambavyo anaweza akawaonyesha magolikipa wengi ambao wengi wamekuwa hawana. Huyo ndiye golikipa ambaye anatajwa kumalizana na klabu ya Simba. Mazungumzo yameshakamilika. Kikubwa Simba watampatia mkataba wa miaka 3, huku pia akiwa ni chaguo la kwanza kwa mwalimu Robertinho, ambapo utakuwa ni ushindani mkubwa dhidi ya Aishi Manula.